Jirani, mi sio chizi tu kwamba nitoke nikapigana na mtu bila sababu. Na pia mi mbona sio mgomvi? Ukiona nimegombana na mtu ujue kuna sababu. Kwa hiyo weka ongee vizuri tu na mwanamke wako akwambie sababu ni nini.
Jirani, mpaka unaniona mimi nimekuja kwako, ujue tayari nimeshaongea naye, na ndio maana nimeona bora nije na kwako ili nisikize na upande wa pili, kwa sababu siku zote wanasema msema mpweke ni mshindi. Kwa hiyo ndio maana nimekuja nikusikilize na wewe ili nijue sababu ni nini na nijue tunaliweka vipi hili swala, kwa sababu sisi ni majirani, tunakutana kila siku hapa. Sisi tukipata tatizo, wewe ndo mtu wa kwanza kusikia, na hata wewe pia ukipata tatizo, sisi ndo wa kwanza kusikia. Kwa hiyo hatuwezi kuwa tunaishi kama hivi, hatusemeshani, tunaishi kwa uhasama. Na ndio maana nimekuja nisikilize tatizo ni nini na tujue tunalisolve vipi, kwa sababu hatuwezi kuishi kama hivi jirani.
Jirani, mi sio chizi kwamba nipigane na mtu tu bila sababu. Kwa hiyo weka ongee vizuri tu na mwanamke wako akwambie sababu ni nini.
Yeye ameniambia kuwa alimtuma Kasongo dukani, lakini wewe ukamkataza, na mwisho wa siku yeye akalazimisha mtoto aende dukani, wewe ukainuka na kumpiga. Kwa hiyo ndio maana mimi nimekuja nikusikilize na wewe, sababu ni nini jirani?
Jirani, mi nilikuwa nimekaa napiga story na Kasongo. Ghafla akatoka mwanamke wako na rundo la nguo. Kama sikosei ni nguo zako na za kwake. Alikuwa anamlazimisha mtoto afue. Hapo ndipo malumbano yalipoanza. Nikawa namwambia simpe mtoto mdogo nguo, lile ni jukumu lake yeye, kwa sababu yule mtoto kuja kwake yeye ni nafuu kwake, mtoto ni mdogo na anatakiwa ajisomee. Hapo ndipo tulipokuwa hatuelewani. Ndipo akaanza kunitolea maneno ya kashfa. Ghafla akamshika mtoto masikio na kuanza kumvuta. Kiukweli jirani, hapo ndo niliposhindwa kuvumilia na nikajikuta naamka kwa hasira. Na hivyo ndivyo ilivyotokea.
Jirani, kwa hiyo hivyo ndio ilivyokuwa?
Ndiyo,